Odi.
Karibu. Maju. Karibu.
Nimeona karibu ndio nimefika.
Basi karibu ndani.
Sija kukaa. Nimefuata mkeka wangu.
Ah, Maju. Mimi nifikiri umekuja tuje kumaliza mpenzi wangu.
Nimefuata mkeka wangu. Uyamalize na nani?
Kwani mbona hivyo lakini?
Nimefuata mkeka wangu. Nataka sasa hivi.
Maju. Naomba tuyamalize mpenzi wangu. Kitu gani kisichoisha?
Ushamaliza na kitu.
Maju. Maju mpenzi wangu, mbona hivyo lakini? Jambo gani isioisha mpenzi wangu? Mbona unafanya hivyo?
Wewe na mto wangu na utaka.
Maju, ina maana ndio umekaa umekusudia kabisa.
Nimekwambiaje na mto wangu na utaka, nafu ukome kunifuatilia. Pate wewe kitu wangu.
Maju. Maju. Maju.
Nimechoka. Ukaenda wapi? Simu haipatikani. Kuja kwanza nivumilie kidogo, nisubiri kama dakika 5. Tamuona simu.
Oh, dada wewe. Vipi?
Safi tu.
Mbona umekaa huku kwa nini?
Yaani nimepumzika ndugu yangu. Kivuli huko.
Haya bwana. Karibu.
Nakuja wenyewe amupo.
Ah, enda kuhangaika hangaika huko tena. Si unajua tena dadangu.
Mbona kimya?
Tupo dada.
Simu haipatikani.
Dada, simu inanisumbua, simu mbovu. Hivi ninavyotoka huko nipe kuifuatilia kwa fundi, inanisumbua sana kuhusu swala zima la chaji, betri haikai chaji. Lakini baada ya kupona betri haijakuwa dakika 2 inakaa, imeharibika kioo haionyeshi. Kwa hivyo ndo changamoto. Umeona bora niachane nayo tu.
Pole sana.
Poa dada yangu, karibu.
Lakini mzima kabisa.
Mimi mzima dada.
Niambie.
Yaani kimya sasa hivi umezidi, una hata hamu na dada yako. Hata kuja kutembea nyumbani. Wiki mbili nzima kimya. Na si kawaida yako. Kulikoni?
Hapana dada, sina maana hiyo. Yaani dada, sasa hivi kuna mambo yananizonga katika kichwa changu. Hali ya kwamba nakuwa sijitambui yani. Takriban sasa niseme mwezi mzima. Yaani sijitambui mimi mtu wa design gani. Kuna changamoto hivi, nimegombana na Maju.
Umegombana na Maju?
Maju amenifumania gesti. Na hata hivyo amekuja kuchukua kila kitu chake hapa. Amechukua mkeka wake pamoja na mto wake. Hivyo hapa nilipo mimi nalala chini.
Kwa hiyo wewe unaona la hivyo ulivyofumania eh? Unahadisia kabisa kifupi kanifumania.
Dada, kiukweli mimi sifahamu chochote. Sijui kitu gani kilichonikuta. Yaani kwamba sielewi, yani nimeshtukia tu ile hali kwamba sijitambui. Yaani unajua sijitambui. Kwa hiyo sina la kusema dada yangu.
Sasa kwa nini kama umempenda unaenda kumtafuta mwanamke mwingine kwa sababu gani?
Dada, ni story ndefu kwa kweli. Ila mimi ninachokuomba, naomba msaada wako. Kwa kuwa umekuja, naomba msaada wako kwenye hili.
Najua ndugu yangu wewe mwanamke ulipata, lakini unajua unayakoroga mwenyewe. Maju msichana mzuri sana, alitulia na ana moyo wa pekee yule msichana. Lakini huyu unamvuruga. Alafu nategemea samahani. Sasa ilikuwaje kuwaje tena unachukua mwanamke mwingine unaanza kushawishika? Hivi kweli ndugu wangu wewe na maisha yako unaishi na Maju? Eh?
Dada,
Kilikukumba nini wewe?
kama nilivyokuambia dada yangu, ni story ndefu. Nimejaribu kumtumia rafiki yangu akaniombea msamaha, ameshindwa.
Rafiki yako gani?
Doni. Sasa ujio wako wewe niona ni jambo la heri dada, kaniombea msamaha na kuomba ubebe huu mzigo wangu. Kiukweli amenifumania na kitu yule msichana kitu yule wa kijijini, yule mtoto wa bibi nani yule. Lakini si unamjua yule kitu.
Kitu nayemjua mimi hapa kijijini, Kitu na Maju ni kama maswaiba, kama marafiki. Aya, wewe mpaka unasema kikukumbe, kilichokukumba kitu gani ukijui? Kwa hiyo ulipelekwa kama mzimu.
Dada, mimi niombe tu kufanya kwamba hayo mambo swala yaishi. Yaani mimi nimekosa kweli. Na kujutia makosa yangu, naomba msaada wako.
Nenda kukuombea samahani. Lakini ili jambo likijitokeza tena, Maju akakubali msamaha wako, sitakurudisha tena kwa Maju mimi. Na hapa kama tumezaliwa tumbo moja, usinisumbue. So ufanye kusudi uwe na tamaa zako za ajabu ajabu, uje uniambie mimi nikakuombea samahani. Mimi nitaenda na nitajitahidi kumvuta Maju. Endapo atapokubali, mimi tena ukafanya tena ujinga wako, sitakubaliana nalo hili swala.
Nenda kazungumze naye, mbembeleze arudi kwangu, nampenda, nampenda sana. Kweli nimemkosea na nijitahidi kumuomba msamaha lakini anielewi.
Sawa, mimi nitaenda kakaangu, ila zingatia hayo ninayokuambia. Mimi naenda, sina makazi sana hapa, nimekuja tu kukuangalia, naona muda mrefu tumepoteana. Mimi naenda kufanya mashughuli zangu.
Basi sawa dada, mimi nikuruhusu, nikupe ruksa, nenda. Nenda kalianze ili jukumu dada yangu. Tena nitashukuru sana ili jambo kama nitafanikiwa.
Haya sawa, lakini haya tutajaribu. Mambo pamekuwa pagumu hapa.
Dada usijaribu, jitahidi.
Haya.
Vipi?
Safi.
Niambie.
Salama kwema kutokako?
Ah, fresh tu. Naona unaelekea huko.
Nilikuwa nataka kumwangalia hiyo.
Haya. Yupo kama kaida yake, kinyonge tu. Hana raha maisha. Ehe, aniambie kwanza mambo yake kwanza rafiki yako. Wewe unayafuatiliaje?
Mambo yake dada magumu.
Nayajua magumu, wewe rafiki mtu, tena rafiki yake wa karibu sana. Hivi wewe unampa ushauri gani?
Yaani Faso mimi nishakaa naye chini, tushazungumza maswala. Nikaenda kwa Maju kule, nimeongea naye. Lakini yule mtoto dada mgumu.
Hivi kuna binadamu ambaye asiyokosea? Mbona kukoseana kupo? Ionekane yeye amfumanie mwenzake, amwombe samani, Maju asikubali. Hivi kuna nini kinachoendelea kwanza?
Dada yangu kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi. Maana siku hiyo nimekaa nyumbani, kanifuata yule bwana na ananiambia, "Oh bwana, nimefumaniwa." Maju kanifumania na kitu.
Lakini mimi nahisi kama na akili yangu ninavyohisi, sio ni akili yangu potofu au ipo sawa. Nahisi kama kuna jambo linajiendeleza hapa katikati hawa watoto, kuna mtu ameingia kati hapa. Hivyo umefuatilia kiundani kabisa hapa, hamna kitu hapa kinachoendelea?
Dada, kiukweli mimi swala nimefuatilia kiundani. Hakuna kitu kinachoendelea. Zidi tu Maju mwenyewe moyo wake bado hajafungua. Kwa kosa alilofanya, lakini Faso ni kosa kubwa, dadangu tambua hilo.
Hapana. Kwa Maju alimpenda sana Faso. Kila kitu Maju anampa Faso, anafanyaje, mapenzi yao yalikuwa moto moto. Ghafla.
Dada.
Kweli. Lakini tumwachie Mungu. Mimi nitaangalia, nitafanya kwa jitihada yangu mimi, kwa kile nitacho nani mwenyewe nguvu yangu. Nitapambana. Nikishindwa basi, lakini hapa kuna kitu na nitakuja kukijua. Kuna kitu tu hapa. Sababu sio kwa kukaukiana roho hivi. Litagundulika. Dunia kumbuka haina siri. Poa, nenda.
Mbona makubwa haya tena? Dada naye kalikazania. Sasa kanitokea puani. Na dada anavyoniheshimu na mimi ninavyomheshimu. Tuangalie itakuwaje.